Sasa watatuelewa wale wako zetu kule nje.
Waambie warudi kwao. Wewe usimuone mijini. Mimi nilitegemea kwamba jini ataongea lugha ya Kingoni, nilikuwa nasubiria. Naona anazidi kwenda India. Na mwenzangu sasa hapa tutakuja kukumbuka. Nimenawisha bure kule watu, nimetuiza majini hapa bure. Sijui mengine kama hajanipata kichwani. Msosi vipi?
Ah, wewe ndio baba, nimeshachanganyikiwa saa hizi ndugu yangu.
Mjomba.
Eh.
Kwani shughuli ni leo?
Sasa kwani wewe uko kama shughuli leo?
Na wamefika huku. Wakumbe ndugu zako hawa. Una uhusiano nao. Ndugu yenu kaka ana siri nzito, lakini unafikiri kaka ana siri nzito sana dada. Sijui kwa nini tunakutana kutana.
Wewe.
Au wewe ulinifanyia dili siku ile mkanyang'anya zile hela za mziki.
Wewe ufanya nini huko?
Nimekuja kutuliza majini. Majini makubwa. Tena nakusubiri nje kwa tuongee vizuri kuhusiana na ile hela, hata sielewi. Naona bwana. Wewe nenda huko kaangalie jini alafu utanikuta mimi na njaa hapa sasa hivi.
Baba mkwe, mwongozo tafadhali. Naomba mwongozo.
Barua yenu ya posta nimegundua ina mapungufu. Mlikuwa mnatakiwa mtume kwa email address.
Kwa hiyo barua ya mkono haitakiwi tena.
Mkono sawa na email address pia. Mkituma kwa my address na mimi nitajibu kwa email address.
Kwa mtu nyanyasa. Ana majini hivyo nadhani yamempa taarifa kwamba inatakiwa email address.
Vipi tena huyu bwana harusi eh?
Yuko wapi?
Oya wewe vipi?
Samahani mkuu, nilikuwa namtafuta Mbiele.
Utafutaji gani wewe bwana? Biele hapa kodi imemshinda. Kahamishwa tangu jana jioni.
Sasa atakuwa kamia wapi?
Sasa subiri na mimi nikulipizie ibakola alafu nikuelekeze wapi alipo.
Aya. Ah, mama. Shikamoo. Sasa wewe.
We kijana mbabaishaji kweli. Maji ya kwangu mwenzio ananunua hivyo, ndoo yangu, kodi yangu utanilipa lini?
Ah, swala la kodi mama ni jambo ambalo tutalijadili vile vile kama vikao vya serikali. Tutalijadili. Kwa hiyo ningeomba unipe japo hata siku kadhaa hivi, hata wiki, wiki mbili, kikupendeza wiki tatu.
Unajipangia. Mimi ndo naishi kwa mtindo huu, nategemea kodi yangu. We vipi?
Ni sorry. Mama yangu. Pokea hii, mwambie hivi.
Mwambie ameenda India kung'oa jino.
Nani?
We mama utawajua wote. Watu wanaojaa uwanja Taifa pale wote utawajua. Pokea.
Halo.
Huyu kijana anaumwa jino, amekwenda India tokea juzi, ameenda kung'oa jino.
Ameenda India.
Hajajua kama ni anaongea na wewe. Alijua kama anaongea na wewe?
Sema nijuaje wewe?
Ajui eh? Asante.
Wewe vipi?
Ndio. Sasa sikiliza. Hapa sasa mimi tena swala la kuoga. No. Hilo jambo letu sisi tutaliweka sawa. Ngoja mimi nijiandae hapa chap chap hapo nachomoka. Ngoja na.
Wewe naye mbabaishaji kweli kweli. Una roho.
Mama mbaya sana wewe. Nimekuita unifundie mwanangu uje kumtupia majini.
We baba we. Mbona umekuja hivi? Kwanza vipi? Harusi imeenda salama?
Mguu wako, mguu wangu, toa maji yako nyumbani kwangu.
Baba, mimi sitaki ukorofi na wewe. Nitakurudishia pesa zako sasa hivi. Wewe matatizo ya siku ile kweli anaweza kakaa mtu hapo kila mtu akakimbia.
Nipe changu.
Eh?
Nipe changu.
Sasa hicho chako naona kama unipe wiki mbili tatu hivi au nipe mwezi mzima babangu, nitakurudishia. Mimi sipendi ukorofi.
Hapa ndio India.
Unaitwa nani?
Lozi Kiamba Jengo ndo mwenye shughuli hapa.
Acha uchizi.
Kanajisikia kajoto bwanaka. Au tukatoe aka.
Mtoe.
Sikashakuwa kwako aka. Kamejifunika muda mrefu, kagari kenyewe akatembei. Keupe.